Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba ibariki nchi yetu, udumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongeze hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Mheshimiwa, tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kuwasilisha mezani hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2020-2021.
2021. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu mwingi wa rehema kwa kuniruzuku uhai na kunijalia afya njema ya kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali ya awamu ya tano inahitimisha ngwe yake ya kwanza ya miaka mitano mwaka huu, niruhusu kwa namna ya kipekee kabisa kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake mahiri ambao umeletea taifa hili maendeleo makubwa katika kipindi cha uongozi wake. Aidha, napenda kuwapongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuiongoza vyema nchi yetu na kutekeleza kwa mafanikio makubwa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpongeza Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Mbunge, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa umahiri na uongozi wake madhubuti katika uendeshaji wa shughuli za Bunge. Aidha, na kupongeza Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Mbunge, Naibu Spika, wenye viti wa Bunge na wenye viti wa kamati za kudumu za Bunge kwa kazi nzuri wanazozifanya kumsaidia Mheshimiwa Spika katika kusimamia na kuendesha shughuli za Bunge. Naomba Mwenyezi Mungu azidi kuwajalia afya njema, busara na hekima katika kuongoza muhimili huu muhimu katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya pekee napenda kuipongeza na kuishukuru kamati ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama chini ya uongozi wa Mheshimiwa Salim Mwinyi Rehani, Mbunge, kwa kazi nzuri ya kizalendo inayoifanya ya kuishauri serikali, hususan wizara yangu. Aidha, napenda kutumia fursa hii kumshukuru bunge wenzangu kuingizwe kwenye kumbukumbu za bunge lako tukufu. Mafanikio ya wizara katika kipindi cha serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa hii ni hotuba yangu ya mwisho nikiwa waziri mwenye dhamana ya kusimamia masuala ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kipindi cha kwanza cha serikali ya awamu ya tano, ninayo heshima kuelezea kwa kiufupi baadhi ya mafanikio makubwa ambayo wizara inajivunia kuyaratibu kwa ufanisi mkubwa na kufanikisha utekelezaji wake kwa kipindi cha kwanza cha serikali ya awamu ya tano kama ifuatavyo. A. Ufunguzi wa balozi mpya 8 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi za Qatar, Uturuki, Sudan, Cuba, Israel, Algeria, Jamhuri ya Korea na Namibia. Kufunguliwa kwa balozi hizo kunaifanya Tanzania kuwa na jumla ya balozi 43 na konseli kuu 3. Kadhalika, balozi za Ethiopia na Poland zilifunguliwa hapa nchini katika kipindi hicho na kufanya Tanzania kuwa mwenyeji wa balozi 62 na mashirika ya kimataifa 30. B. Tumefanya jitihada kubwa katika kuifanya lugha ya Kiswahili kutumika katika jumuiya ya kimataifa na nchi mbalimbali. Juhudi hizo za Tanzania zimefanya Kiswahili kitumike katika eneo la Maziwa Makuu, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki na vyombo mbalimbali vya habari vya kimataifa. Che, kufanikisha kufanyika kwa viwango vya juu Mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC uliofanyika Dar es Salaam mwezi Agosti 2019, ambapo Tanzania ilikabidhiwa rasmi mwenyekiti wa jumuiya hiyo utakaodumu kwa kipindi cha mwaka mmoja hadi Agosti 2020. Katika wenyekiti wetu wa SADC tumepata mafanikio mbalimbali ikiwemo kuwa mwenyeji wa maadhimisho ya maonesho ya awamu ya 4 ya wiki ya viwanda ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika ambayo yalifanyika mwezi Agosti 2019. Wizara imefanikiwa kuhamasisha watalii kuja nchini kutembelea vivutio mbalimbali vya kitalii. Kwa mfano, kuanzia mwaka 2015 hadi 2018 watalii milioni 5,234,448 wametembelea vivutio mbalimbali vya utalii nchini. Kuratibu ziara za wakuu wa nchi na serikali mbalimbali wanaokuja nchini, ambapo pia husaini makubaliano ya ushirikiano katika sekta mbalimbali. Ziara hizo zina umuhimu mkubwa katika kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia na yana faida kubwa kwenye maendeleo ya sekta husika na nchi kwa ujumla. Tumekufanikisha wenyekiti wa Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo mwezi Machi 2016 nchi yetu iliteuliwa kwa mara ya pili mfululizo kuwa mwenyekiti wa jumuiya hiyo. Katika kipindi cha wenyekiti wa Tanzania katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania ilifanikisha utekelezaji wa masuala mbalimbali yakiwemo kuweka mifumo bora ya matumizi ya rasilimali za jumuiya, kuimarisha miundombinu yenye sura ya kikanda, kuweka mazingira wezeshi ya kibiashara kwa nchi wanachama, kuratibu utumiaji wa bendera ya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika ofisi zote za umma nchini na matumizi ya wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika taasisi za serikali. Jingine ni kuratibu mkutano wa 18 wa mawaziri wa mambo ya nje wa Africa na Nordic, yani Africa Nordic Foreign Ministers Meeting, uliofanyika kwa mafanikio makubwa mwezi Novemba 2019 jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huo tangu kuanzishwa kwake mwaka 2001. Tofauti na mikutano iliyopita ambayo ilijikita katika masuala ya misaada, mkutano huu ulijielekeza zaidi katika ushirikiano na kuimarisha biashara, uwekezaji, uchumi wa viwanda, mazingira na kukuza utalii pamoja na masuala ya amani na usalama. Jingine ni kufanikisha ujumuishwaji wa miradi ya Tanzania katika miradi ya kipaumbele ya miundombinu iliyoidhinishwa na wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia katika kipindi cha mwaka 15-19 Tanzania ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa katika utekelezaji wa itifaki ya Umoja wa Forodha na itifaki ya soko la pamoja za Jumuiya ya Afrika Mashariki kama vile kuondoa vikwazo vya biashara visivyo vya kiforodha, kutoa vyeti 32,536 vya usajili wa bidhaa kwa wafanyabiashara wa Tanzania wanaofanya biashara katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutoa vibali vya kuingia nchini milioni 1,117,056 kwa raia wa nchi wanachama wa jumuiya na wananchi wetu 851,470 walipata vibali vya kuingia katika nchi nyingine za jumuiya. Kufanikisha Watanzania 1555 kupata vibali vya kufanya kazi katika nchi nyingine wanachama wa Jumuiya Afrika jumuiya, na Tanzania ilitoa vibali 2309 vya kufanya kazi nchini kwa raia wengine wa nchi wanachama wa jumuiya. Kutoa vibali vipatavyo 879 kwa wanafunzi wa nchi nyingine wanachama wa jumuiya kuingia na kusoma nchini, na wanafunzi wa Tanzania 3129 walipata vibali vya kusoma katika nchi wanachama wa jumuiya, na kutoa vibali vya ukazi 3128 kwa raia wengine wa nchi wanachama wa jumuiya, na Watanzania 1002 walipata vibali vya ukazi katika nchi wanachama wa jumuiya. Jingine ni kuratibu upatikanaji wa mkopo wa masharti nafuu kutoka Benki ya Maendeleo ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, wenye thamani ya dola za Marekani milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa Msalato jijini Dodoma, na upatikanaji wa mkopo wenye masharti nafuu wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 180 kutoka benki hiyo kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Pete katika jiji la Dodoma, na kushawishi nchi marafiki kufutia madeni, kuyapunguza au kuweka masharti nafuu ya kuyalipa. Kutokana na ziara ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki nchini Irani mwezi Oktoba 2017, serikali ya nchi hiyo iliridhia na kutangaza kusamehe riba ya deni lililokopwa mwaka 1984 ambayo ilifikia kiasi cha dola za Marekani milioni 150. Vile vile mwezi Septemba 2017 serikali ya Brazil ilitoa msamaha wenye thamani ya dola za Marekani milioni 203.6 ambayo ni asilimia 86 ya deni lote tunalodaiwa na nchi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hayo ni baadhi tu ya mafanikio niliyoyataja hapa. Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa mstari wa mbele katika kulaani ubabe, uonevu na ukandamizaji popote pale ulipotokea duniani, na alipigania uhuru wa Afrika na kusisitiza mshikamano kati ya nchi zinazoendelea. Kupitia misingi hii ambayo viongozi wetu wameendelea kuienzi, Tanzania imeendelea kuheshimika sana kikanda na kimataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kusimamia misingi hiyo, dira na msimamo wetu kwenye mahusiano na nchi nyingine za jumuiya ya kimataifa.
Tathmini ya hali ya dunia kwa mwaka 19-20. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha uchumi wa dunia, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Lebanon, Darfur Sudani, Sudani Kusini na jimbo la Abyei. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo ya kina kuhusu nafasi ya Tanzania kimataifa na kikanda yanapatikana kwenye aya ya 70 hadi ya 81 katika kitabu cha hotuba ya bajeti. Kujenga na kulinda taswira ya nchi yake na pia katika mikutano, mijadala na shughuli mbalimbali za umoja huo. Miongoni mwa mijadala ilifanyika kwenye kikao cha 74 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwezi Septemba 2019 jijini New York, Marekani, ambapo nilipata heshima ya kumwakilisha Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika kikao hicho nilitoa hotuba iliyoeleza serikali ya awamu ya tano kwenye sekta za afya, elimu, maji, usafiri, nishati na ujenzi. Aidha, nilisisitiza juu ya umuhimu wa Umoja wa Mataifa na hasa katika kipindi hiki. Mheshimiwa Naibu Spika, katika jitihada za serikali kuufahamisha ulimwengu namna inavyotetea mradi wa maendeleo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa katika chuo cha diplomasia. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2019/2020 wizara ilipanga kukusanya shilingi bilioni 2 milioni 558 laki 79 na 72. Kati ya kiasi hicho shilingi milioni 67 laki 9 na 80 elfu ni maduhuli ya makao makuu ya wizara na shilingi bilioni 2 milioni 482 laki 8 elfu 99 na 72 ni maduhuli kutoka balozi za Tanzania nje ya nchi. Vyanzo vya mapato hayo ni pamoja na uhakiki wa nyaraka, pango la majengo ya serikali nje ya nchi na mauzo ya nyaraka za zabuni. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Julai 2019 hadi tarehe 30 Aprili 2020, wizara imekusanya jumla ya shilingi bilioni 5 milioni 253 elfu 91 na 600, sawa na asilimia 206 ya lengo lililopangwa kwa mwaka 2019/2020. Ongezeko la maduhuli limetokana na baadhi ya balozi kuendelea kukusanya maduhuli ya visa kupitia utaratibu wa kawaida kabla ya kuanza kwa utaratibu wa kielektroniki, yani e-visa, kuanzia mwezi Novemba. Huu ulifanyika kwa njia ya mtandao. Mkutano huo pamoja na mambo mengine ulipendekeza kuundwa kwa kamati ya wataalamu kwa ajili ya kuratibu na kusimamia utekelezaji wa itifaki ya afya ya SADC kufuatia mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona, yani COVID-19. Mheshimiwa Naibu Spika, mapendekezo hayo ya afya yaliridhiwa na Baraza la Mawaziri wa SADC katika mkutano uliofanyika tarehe 18 Machi 2020. Aidha, tarehe 31 Machi 2020 kamati ya wataalamu wa SADC iliyofanya kikao kwa njia ya mtandao na kwa kushirikiana na sekretari ya SADC ilipendekeza kuandaliwa kwa mkutano huu wa dharura wa baraza la mawaziri. Aidha, kamati hiyo pia iliridhia mapendekezo 11, baadhi yake yakiwa ufuatiliaji na utekelezaji wa itifaki ya afya kuhusu magonjwa ya mlipuko, uelimishaji wa madhara na ushirikishwaji wa jamii, uratibu wa kikanda wa kukabiliana na COVID-19, uwezeshaji wa usafirishaji wa bidhaa muhimu miongoni mwa nchi za SADC wakati wa mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 na masuala ya uwezeshaji wa biashara katika ukanda kwa kipindi hiki cha ugonjwa wa COVID-19. Mheshimiwa Naibu 6 Aprili 2020 niliongoza mkutano wa dharura wa baraza la mawaziri uliofanyika kwa njia ya mtandao. Mkutano huo ulipokea taarifa ya kamati ya wataalamu ya kuratibu na kusimamia utekelezaji wa itifaki ya afya ya SADC kufuatilia mlipuko wa COVID-19. Aidha, mkutano uliidhinisha mwongozo wa urazinishaji, yani harmonization, na uwezeshaji wa usafirishaji wa bidhaa muhimu na huduma katika nchi za SADC katika kipindi hiki cha janga la COVID-19. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hatua nyingine, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa SADC, ameendelea kuzisisitiza taasisi za fedha za kimataifa na washirika wengine wa maendeleo kuzifutia madeni nchi za SADC ili ziweze kutumia fedha hizo katika kukabiliana na janga hili la COVID-19. Huo ndio mchango wa Tanzania katika SADC katika kupambana na COVID-19. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mkutano huo yameorodheshwa katika hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi Disemba 2019 nilimwakilisha Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mkutano na kutekeleza majukumu mbalimbali wa ujenzi, ununuzi na ukarabati wa majengo ya ofisi za makazi ya watumishi balozini. Kwa sasa Tanzania inamiliki majengo 106 pamoja na viwanja 12. Taarifa kamili kuhusu utawala na maendeleo ya watumishi inapatikana kwenye aya ya 255 hadi 260 katika kitabu cha hotuba ya bajeti. Kuratibu na kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ya wizara na taasisi zilizo chini ya wizara. Mheshimiwa Naibu, 2 ya fedha zilizoidhinishwa. Tayari ukarabati wa makazi ya balozi Tanzania Ottawa nchini Canada umeanza ambao utagharimu shilingi milioni 150.
Vile vile shilingi milioni 337,905,996 zinatumika katika ujenzi wa vyumba vya madarasa unaoendelea kwenye chuo cha diplomasia. Utekelezaji wa majukumu ya taasisi zilizo chini ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi hiki wizara imeendelea kusimamia taasisi zilizo chini yake ambazo ni Kituo cha Maendeleo cha Kimataifa cha Arusha AICC, Chuo cha Diplomasia CFR na Mpango wa Kutathmini Kitawala Bora Barani Afrika APRM kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa Kituo cha Kimataifa cha Arusha hadi kufikia tarehe 30 Aprili kituo hicho kimekusanya mapato ya shilingi bilioni 11 milioni 815 laki 5 elfu 16 916. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 4 milioni 199 86 laki 8 elfu 83 na 72 zimetokana na huduma za kumbi za mikutano za AICC na JNICC. Shilingi bilioni 3 milioni 514 laki 5 elfu 66 238 zimetokana na upangishaji wa ofisi na vyumba na nyumba za kuishi. Shilingi bilioni 3 milioni 314 elfu 67 na 603 zimetokana na huduma za hospitali. Vile vile katika kipindi cha 2019-2020 kituo kilitoa shilingi milioni 200 kama gawio la awali kwa serikali. Maelezo zaidi yanapatikana katika aya ya 264 hadi 268 katika kitabu cha hotuba ya bajeti. Chuo cha Diplomasia kimeendelea, Mheshimiwa Naibu Spika, kutoa mafunzo na kufanya tafiti katika masuala ya diplomasia, uhusiano wa kimataifa, strategia, usuluhishi wa migogoro na ujenzi wa amani. Lengo ni kufanya chuo kuwa taasisi iliyobobea katika elimu ya juu na ushauri katika nyanja hizo. Hadi tarehe 30 Aprili 2020 chuo kilipokea shilingi bilioni 2 milioni 641 laki 642 elfu 486. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 1 milioni 637 na 72 elfu 490 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi milioni 666 laki 6 na 64 elfu kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi milioni 337 laki 9 na elfu 5 na 996 ni kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa. Aidha, chuo kilikusanya jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 510 laki 5 na elfu 14,650 sawa na asilimia 97 ya lengo la mwaka la shilingi bilioni 1 milioni 545 na elfu 1 na 530. Taarifa zaidi zinapatikana kwenye aya ya 269 hadi 275 katika kitabu cha hotuba ya bajeti.
Mheshimiwa Waziri, sasa omba fedha.
Niombe fedha. Kukushukuru tena wewe binafsi na waheshimiwa wabunge kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante.
Spika wetu, taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya mambo ya nje, ulinzi na usalama kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2019-2020 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2020-2021 na kuliomba bunge lako tukufu lipokee taarifa hii na kuikubali kisha kuidhinisha bajeti ya wizara hiyo kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa inayowasilisha inatoa maelezo kuhusu maeneo muhimu 8 yakiwemo yafuatayo: Mapitio ya taarifa ya wizara kuhusu uzingatiaji wa maoni yaliyotolewa na kamati bungeni wakati wa kujadili bajeti ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Mapitio ya taarifa ya wizara kuhusu upatikanaji wa fedha iliyoidhinishwa na bunge pamoja na utekelezaji wa majukumu na malengo ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Mapitio ya malengo ya bajeti na makadirio ya matumizi kwa mwaka wa fedha 2020-2021 na maoni na ushauri wa kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Mapitio ya taarifa ya utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya wizara kwa mwaka wa fedha 2019-2020 ilihusu maeneo makuu matatu. Maeneo hayo ni uzingatiaji wa maoni na ushauri wa kamati, mapitio ya bajeti yaliyoidhinishwa na Bunge na utekelezaji wa majukumu ya wizara.
Naomba kulijulisha bunge lako tukufu kuwa kamati ilipitia na kuchambua kwa kina maeneo yote matatu na kama inavyoonekana katika ukurasa wa 5 hadi 19 wa taarifa hii. Hata hivyo, naomba nitoe maelezo mafupi katika baadhi ya vipengele kama ifuatavyo. Uzingatiaji wa maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge lilipokuwa likijadili hoja ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2019-2020, kamati ilitoa ushauri katika masuala 13. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla ushauri wa kamati umefanyiwa kazi na utekelezaji upo katika hatua mbalimbali. Hata hivyo, kamati inaendelea kusisitiza kuwa ushauri wa kamati kuhusu masuala ya kisera kama uandaji wa sera ya mambo ya nje na sera ya diaspora unapaswa kupewa uzito stahiki. Uchambuzi wa bajeti iliyoidhinishwa na Bunge kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipitia taarifa ya utekelezaji wa mpango bajeti ya wizara katika kipindi cha Julai 2019 hadi Machi 2020 kwa kuchambua hali ya ukusanyaji wa mapato pamoja na upatikanaji wa fedha kutoka hazina kwa kipindi hicho. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilijulishwa kuwa hadi kufikia mwezi Machi 2020, wizara kupitia balozi zake ilikuwa imekusanya shilingi bilioni 5.010 sawa na asilimia 196.4 ya lengo la ukusanyaji lililokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilijiridhisha kuwa ongezeko kubwa kwenye lengo la makusanyo lililokusudiwa halitokana na kushindwa kuweka makadirio yenye uhalisia, bali imetokana na baadhi ya balozi kuendelea kukusanya maduhuli ya visa ambayo yanapaswa kukusanywa na idara ya uhamiaji. Hata hivyo, kamati ilielezwa kuwa hali hii imeshatatuliwa tangu mwezi Novemba 2019. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini kuwa mbali na fedha za visa, wizara ilikusanya shilingi milioni 355.6 sawa na asilimia 15 tu ya makadirio yaliyowekwa. Kamati ilihoji kuhusu sababu zilizochangia lengo lililowekwa kufikiwa kwa asilimia ndogo. Maelezo yaliyotolewa yalibainisha kuwa baadhi ya balozi zinaendelea na makusanyo, hususan ubalozi wa Tanzania New York ambao makusanyo yake hupatikana mwezi Mei kila mwaka kulingana na ratiba ya malipo ya kodi ya pango kwa majengo yetu. Upatikanaji wa fedha kutoka hazina. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilipochambua taarifa ya upatikanaji wa fedha kwa mwaka wa fedha 2019-2020 ilibaini kuwa hadi kufikia mwezi Machi 2020 wizara ilikuwa imepokea jumla ya shilingi bilioni 113.7 sawa na asilimia 68 ya fedha zote za bajeti iliyoidhinishwa na bunge lako tukufu. Hali hiyo ni tofauti na mwaka wa fedha 2018-2019 ambapo katika kipindi kama hiki wizara ilipokea shilingi bilioni 93.1 sawa na asilimia 52.6 ya bajeti iliyoidhinishwa na bunge kwa mwaka huo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini kuwa ongezeko hilo ilichangiwa pia na kutolewa kwa fedha za maendeleo jumla ya shilingi milioni 487.9 ambapo katika mwaka wa fedha 2018-2019 hakukuwa na fedha zozote za maendeleo zilizotolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya fedha za maendeleo zilizotolewa shilingi milioni 150 zilikuwa kwa ajili ya kukarabati nyumba ya makazi ya balozi Ottawa, Canada, na shilingi milioni 337.9 zilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa katika chuo cha diplomasia Kurasini, Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na serikali kuendelea kukipanua chuo cha diplomasia, kamati ilipata maelezo kwa umiliki wa chuo hicho bado ni wa nchi mbili za Tanzania na Msumbiji, licha ya kuwa serikali ya Msumbiji imekuwa haichangii gharama za uendeshaji wake tangu mwaka 1983 na kutoshiriki katika management ya chuo tangu mwaka 1986. Ni rai ya kamati kuwa suala la umiliki wa chuo cha diplomasia likashughulikiwa kwa uzito unaostahili. Utekelezaji wa majukumu ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa iliyotolewa na wizara ilibainisha kuwa katika kipindi cha Julai 2019 hadi Machi 2020 wizara iliendelea kutekeleza sera ya mambo ya nje kwa kushirikiana na taasisi nyingine za serikali, sekta binafsi na washirika wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kusimamia utawala na maendeleo ya watumishi wizarani katika mwaka wa fedha 2019-2020, kamati inampongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuteua mabalozi 16 kuiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali. Kati ya mabalozi walioteuliwa, mabalozi watatu ni wanawake. Kamati inampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kuteua wanawake pia katika nyadhifa hizo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu uratibu wa shughuli za Watanzania waishio nje ya nchi diaspora, kamati ilihoji kuhusu sababu za kutokamilika kwa mchakato wa kutoa sera ya diaspora. Majibu yaliyotolewa na serikali yalibainisha kuwa kuna ukosefu wa takwimu za Watanzania waishio ughaibuni na hivyo kuilazimu serikali kuandaa kanzidata ya takwimu zitakazoonyesha sifa na uwezo wao kabla ya kutunga sera hiyo ili matamko yake yawe yamezingatia uhalisia uliopo. Hata hivyo, kamati ina maoni kuwa ni vyema balozi zetu zikachukua hatua madhubuti katika kuhamasisha Watanzania wanaoishi nje ya nchi kujiandikisha. Hii ni pamoja na kuimarisha mahusiano mazuri na kuwa mstari wa mbele katika kutatua changamoto. Imekuwa ni 21. Katika uchambuzi huo, kamati ilibaini kuwa makadirio yao yanapishana kwa kiasi kidogo sana na makadirio ya mwaka wa fedha unaoishia. Katika mwaka wa fedha 2019 2020, wizara ilikuwa na lengo la shilingi bilioni 2 milioni 550 laki 879 na 72, wakati kwa mwaka wa fedha 2020 2021 wizara ilifanya kiasi cha shilingi milioni 500 laki 879 kwa shilingi 70. Spika, Naibu Spika, baada ya kufanya uchambuzi wa